Sekta ya uvuvi visiwani Zanzibar inachangia 5% pekee ya pato la taifa kwa sasa. Hii ni kulingana na Wizara ya Uchumi wa Buluu inayosimamia sekta hiyo.
Sekta ya uvuvi kwa sasa bado ina mchango mdogo katika pato la taifa. Kwa sasa tu inachangia 5% ya GDP, pato la taifa linatokana na sekta ya uvuvi. Malengo ikifika 2025 ni kuchangia 10% ya pato la taifa, lakini tutaendelea kwenda hivyo hivyo kwa miaka 5 mingine. Lengo ni kufikia 30% ya pato la taifa ikifika 2030.
Kwa kipindi cha mwaka 2021 mwaka 2022, Zanzibar ilivuna samaki wanaokadiriwa kufikia tani 38,000, kama ambavyo Dr. Salum Sud Hamid ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya baharini anabainisha hayo kwa kusema kuwa idadi hiyo ya mavuno ya samaki inatarajiwa kuongezeka na kufikia zaidi ya tani 60,000, ambapo samaki hao ni wale wanaovuliwa kutokana na wavuvi wa ndani pekee.
Ukiangalia takwimu za mwaka juzi tulitoka kwenye wastani wa tani 38,000 tukaja mpaka wastani wa tani 47, lakini mwaka huu tunategemea tuko kwenye zaidi ya tani 60,000 ambazo hizi zinatokana na wavuvi wa ndani, sio wale ambao wanaenda kuvua bahari kuu.
Matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 inaonyesha Zanzibar ina watu 1,889,779, ambapo kwa idadi hii inatosha kabisa wananchi wa Zanzibar kufaidika na samaki wanaovuliwa katika bahari iliyovizunguka visiwa hivi. Lakini hali ipo tofauti, kwani hali ya bei ya upatikanaji wa samaki ipo juu, huku ikimwacha mwananchi wa kipato cha chini kula samaki wadogo wadogo pekee.
Hali ya bei upatikanaji wa samaki Zanzibar, bado tupo kwenye kisiwa, lakini samaki sio wengi. Hata hivyo tunakula kwamba tunakula samaki wanaovuliwa leo kwa leo, ndio maana yake, kwa sababu samaki hatujazoea kutiwa kwenye mafriza. Samaki wetu si hatujazoea kwamba wanatiwa katika mafriza kwamba tunanunua. Tushazoea kwamba tumezungukwa na bahari, tuwe tunakula samaki wa leo kwa leo.
Je, mtazamaji, unajiuliza kama ninavyojiuliza mimi, kwa nini Zanzibar bei ya samaki ni kubwa kwa mwananchi wa kipato cha chini, licha ya Zanzibar kuwa na utajiri wa kuzungukwa na bahari yenye samaki wengi kabisa? Ungana nami kwenye safari hii. Karibu. Kulingana na wavuvi wa samaki, wanasema sababu zipo nyingi zinazopelekea bei ya samaki Zanzibar kuwa kubwa. Sababu mojawapo ni kuongezeka kwa idadi ya walaji wa samaki visiwani Zanzibar, ambapo ongezeko hilo linatokana na kukua kwa sekta ya utalii.
Sasa hivi sisi matumizi yetu ni makubwa kwa sababu tuna utalii wanahitaji samaki, lakini tuna walaji wameongezeka. Idadi ile ya zamani labda tulikuwa watu kama ni 300,000 Zanzibar, samaki walikuwa wanatutosheleza.
Sababu namba 2 ikiwa ni kuongezeka kwa idadi ya wavuvi na boti za kuvulia. Hii imefanya samaki wengi kukimbilia maji ya mbali na kupelekea samaki ambao huvuliwa kuwa haba, wakati sekta ya utalii inawahitaji. Wananchi wa kawaida nao wana uhitaji wa samaki hao, lakini kutokana na kujali maslahi, samaki wengi huishia kuuzwa kwa ajili ya watalii.
Lakini pia inasababishwa na hali ya uvuvi ni wengi. Hapa hali pamoja unapokwenda unaweza kwenda kama mara nne, anayekwenda usiku, anayekwenda jioni wa madema, anayekwenda mchana, sehemu ni hiyo hiyo. Sasa yule samaki hapati nafasi ya kutulia, labda akaweza kuzaa mwingine au akatembea. Kuna wengine wavuvi kila aina. Kwa hivyo kutokana na hali kwamba kazi yenyewe ndio hiyo hiyo na wavuvi ni wengi na bahari yenyewe tunayotumia ndio hiyo bahari ya ndani, chanifahamu. Kwa vile pia inasababisha nao kupungua samaki kutokana kwa bahari tunayotumia ni hiyo hiyo ya ndani na mavuvi wenyewe yote ya aina moja.
Ramadhan Madogo ni mkazi wa Zanzibar na anauelewa na sekta ya uvuvi na biashara ya samaki. Anaelezea kuwa uwepo wa madalali kwenye biashara ya samaki ni mojawapo ya sababu inayopelekea bei ya samaki Zanzibar kuwa juu.
Wavuvi wengi wanakuwa wanavua samaki, wakishavua hawauzi moja kwa moja, wao wanawauzia watu wakati ambao ni madalali, na madalali wanawatafuta watu wengine ambao wanawauzia. Wakishawauzia kwa njia ya minada, wao sasa wanakwenda kuuza kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo kuna tabaka tatu: kutoka kwa mvuvi kuja kwa dalali, kuja kwa mnunuaji, na mnunuaji akawauzia watu wengine wa mtaani.
Hapa panakuwa panasababisha pia bei kuwa juu. Kwa hiyo hakuna yale masoko ya moja kwa moja kuyafanya watu wanunue baada ya kuvua, na hata yaliyopo basi wakija tuna samaki wao, kama ni sehemu ya diko, wakishusha kuna watu maalum wanachukua ule mzigo, baadaye wao wanafanya minada, na wanaonunua kwenye minada hawa wao nao wanakwenda kuuza rejareja, kiasi kwamba inasababisha bei kuwa juu.
Kulingana na mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya baharini, anasema idadi ya wavuvi na boti za uvuvi Zanzibar imeongezeka.
Tuna wavuvi ambao moja kwa moja kama ni wavuvi zaidi ya 50,000, na tuna vyombo kwa takwimu za mwaka 2020 tuna vyombo takribani 7,500 vinavyojishughulisha na uvuvi.
Licha ya ongezeko la wavuvi kuwa sehemu ya kujiimarisha kiuchumi, lakini wavuvi wenyewe walishasema ongezeko la wavuvi limechangia bei ya samaki kuwa juu, kwani samaki wengi wanakimbilia maji ya mbali, hali inayopelekea upatikanaji wa samaki kuwa wa tabu sana. Na baki najiuliza, kuna uhusiano gani wa kuongezeka kwa idadi ya wavuvi na upatikanaji wa samaki baharini kuwa tabu? Na ndiyo sasa nalazimika kuzungumza na mtaalamu wa masuala ya uvuvi kutoka kampuni ya uvuvi ya serikali ZAFICO, Haji Shomari Haji, ndipo ananifahamisha kuhusu jambo hilo.
Wavuvi wamekuwa wengi na ule uvunaji, harvesting nasema, uvunaji umekuwa mkubwa, na kadri siku zinavyokwenda wavuvi wanaongezeka, kwa sababu wavuvi zamani walikuwa sio wengi sana. Miaka ya nyuma kidogo tu hapo tushuhudia watu walikuwa wavuvi kama 34,000 tu, lakini sasa hivi tunazungumzia wavuvi 50,000 ambao wote hawa wakiwa wanaingia baharini katika nyakati tofauti tofauti, na maana ile bahari haina mapumziko muda wote, maanake kwenye harakati za kuvuliwa, vyombo vinapita vinakwenda huku vinakwenda huku, jumlisha sasa mitego inayotumika na yenyewe. Kwa hiyo samaki nao ni viumbe, unaona kama wakati wa bahari ikiwa chafu sana, samaki wanajificha. Kwa hiyo samaki wanapungua, hasa nyakati kama za kaskazi mwingi au kusi mwingi, samaki wanapungua sana, yote kwa sababu ya disturbance nyingi kule baharini. Sasa na katika hali ya kawaida, hata kama bahari iko shwari, ikiwa vile vyombo vishakuwa vingi, wavuvi wengi wanakwenda baharini katika eneo hilo hilo moja, hakuna eneo lolote ambalo limehifadhiwa mfano kusivuliwe, ili wale samaki wapate angalau stara ya sehemu ambao watazaana, watakuwa, alafu watatoka, basi samaki watakuwa wanapungua.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 iliyopo madarakani hivi sasa inadhamiria kukuza uchumi wa buluu, ikiwemo kufaidika kwa mazao ya baharini kama samaki, lakini hili linaweza kuwa ni ndoto ikiwa jitihada za makusudi hazitofanyika za kuimarisha sekta hii. Ndipo kila mmoja ana mapendekezo yake ya nini kifanyike.
Ni kuboreshwa, kusaidiwa wavuvi waweze kuondoka hapa walipo, wasogee mbele zaidi, kwa sababu visiwa vyetu bado vina samaki. Tukiingia upande wa nyuma huko tunasema ndio bahari kuu sasa. Huko samaki wapo, upande wa mashariki bado samaki wapo. Visiwa vyetu vinahitaji kufanya, yani sisi wavuvi tunahitaji kufanya kazi ya uvuvi na samaki hao wanajitosheleza kabisa. Tuna uwezo Zanzibar sisi ya kuzalisha samaki kwa matani kama tutapata vyombo vya kuweza kufika huko.
Sasa hivi tuongezewe tu, baada ya kuvua uvuvi huu wa ndani ambao ni wa kila siku, maji kidogo, tuingie katika bahari kuu, tuingie samaki tuna wengi, wapo samaki wengi sana bahari kuu.
Nje ya hayo basi uwekezaji uwepo ambao utakuwa unafanya uvuvi kwa ajili ya watu wa ndani na si kutoka nje tu. Sasa hapa serikali yenyewe inataliwa itiwe mkazo, iwe na meli zake, na hawa wavuvi ambao wanakaa katika hizi dagodago makambi ya uvuvi nao wawe na vifaa ama meli au boti za kisasa zenye uwezo wa kuvua katika maji yenye kina kirefu ili samaki wapatikane kwa wingi. Kinyume na hapo, mambo yatakuwa yale, watalii watakula samaki zaidi na bei itakuwa juu kwa sababu tu ya uwekezaji ambao umekuwa ukiendelea Zanzibar na watalii kuwa wengi.
Je, serikali imechukua hatua gani kuondokana na hali hii?
Wizara hii ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi imeshachukua hatua, ikiwemo hatua ya ugawaji wa boti. Tumepanga kutengeneza boti 577 ambazo kwa boti hizi 500 tunakwenda kuongeza wavuvi wasiopungua 2500 au 3000. Lakini pia tuna mpango wa uwekezaji wa wavuvi wakubwa ambao wanakwenda bahari kuu, kuwa na meli nyingine kubwa ya uvuvi, na tayari tunamaliza utaratibu kuanza ujenzi wa meli hiyo kubwa ambayo itakuwa na almost mita 25.
Nisema ni meli ya kati, lakini kwa kwetu itakuwa ni meli kubwa. Pia tunamalizia designing ya michoro kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kuchakata samaki kule Fungurefu. Na mategemeo yetu katika mwezi wa 2023 tutaanza ujenzi wa kiwanda cha samaki aina ya katika eneo la Fungurefu.
Sasa tunataka uvuvi wa bahari kuu, tunataka ujenzi wa viwanda vya samaki, tunataka ujenzi wa zana za kisasa za uvuvi hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo uvuvi ni sehemu ambalo tutawekea kipaumbele kikubwa katika uchumi wa bluu.